Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, amma ba'd. Amma baada, leo naombeni nitoe ufafanuzi kidogo inahusiana na chale tochi, lakini nitakuja kufundisha na dawa ya chale tochi, lakini pamoja na kinga wewe usiweze kupewa chale tochi. Moja ya vitu ambavyo vinahangaisha walimu wengi sana haswa upande wa vitabu ni kuweza kuzifuta hizi chale tochi. Mara nyingi ukienda kwa waganga wa mitishamba, wale watu wa tunguli wanapenda, wanaweza au wana njia nyingi sana za kuzifuta hizi. Ni kwa nini wao wamejifunza huko? Kwa hata mimi na wewe kunaweza tukajua haya mambo kwa kujifunza tu, si kwenda kufuata yale mambo yao. Naam, nikukaribishe kama ni mgeni na Nadua Online TV ni sehemu ambayo tunaweza kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na ulimwengu mwingine. Leo hizi upande wa chale tochi. Chale ni nini? Tukianzia hapa. Chale, fahamu hii ni mihuri ambayo wanga wanaweka, wanaweza wakampa mtu kuanzia utotoni na akakuwa nazo mpaka anakufa kwa malengo maalum. Lengo, anayetoa chale amekuandaa wewe uliyepewa chale kwa matumizi yao. Kwa mfano, kuna mtu anapewa, anaweka chale kwa ajili aje kuwa mchawi baadaye. Kwa yule wanamweka alama kwa kuangalia, wameangalia labda nyota zako, wamekuangalia jinsi ulivyozaliwa, unaonekana kuwa mtu mkubwa. Nyota zile zinaweza zikatumika katika masuala mengine tofauti tofauti. Kwa hiyo wanachokifanya, wanakuweka hii mihuri, lengo lao hata kama yule amefariki aliyekuona, basi wewe ukiishi, wewe kubwa watakuwa wanakujua huyu ni fulani, amewekwa kitu fulani kwa ajili ya matumizi fulani. So sawa eh? Haula, unawezekana umehama, labda ulikuwa umezaliwa labda Morogoro, ukahamia labda Singida, ama ukahamia Geita, ama ukahamia Mpwapwa, ama ukahamia Kilimanjaro. Kila unapokwenda wale ukifika tu wazee wanajua. Ndio maana unaweza ukashangaa mtu anaweza akafika mji tofauti, hajawahi kuzaliwa pale, lakini ukafika pale unashangaa baadhi ya watu wanakupenda, vibibi vile, ah, mwanangu karibu sana, sijui nini. Wao wanakuona wewe ni mkubwa, wao ni wao, wewe ni wao, wewe mwenyewe hujijua. Unasema nakirimiwa, nafanywa hivi, nafanywa vile. Mwisho wa siku kama ulikimbia nyumbani kwa sababu labda ulikuwa unaandamwa na madeni, unaandamwa labda na mikosi, unaandamwa na mitihani mbalimbali, unashangaa kwa vile vile. Hizi ni chale tochi. Lakini chale tochi ziko zingine unaweza ukawekwa wewe kwa lengo uwe farasi. Wachawi wana tabia ya kumchukua mtu, wanamfanyia mambo yao wenyewe wanajua, kisha yule mtu anakuwa kama chombo chao cha usafiri. Binadamu ana uwezo wa kutembea kilomita nyingi sana kwa wapesi kuliko watu wanavyoiona gari. Ndio maana wachawi hawapendi kutumia vyombo vingine vyote, wanatumia binadamu. Kwa nini? Jiulize leo, moyo wako unaweza ukasafiri vipi kutoka hapa mpaka hata Marekani aliyakuwa hata hujai kwenda. Yaani akili zako zinaweza zikasafiri sasa hivi zikakwambia, ah, nimeenda sehemu fulani, ah, ni hivi na hivi. Au ukatamuka ukajikuta akili zimesafiri leo, ukajikuta umekuwa tajiri au umekuwa hivi, au unacheza hata kwenye baharini, au una watoto waliokuwa hujawahi kupata mtoto. Kwa hiyo akili za binadamu zinaweza zikasafiri haraka zaidi kuliko hata umeme. Hilo unatakiwa kulijua. Kwa hiyo wao wanaweza kukugea kwa chale nyingine wakafanya hivyo, lakini chale nyingine unaweza ukapewa ni kwa ajili kivuli chako labda kitumiwe na wanga. So sawa eh? Unaweza ukachukua kivuli chako kitumiwe na wanga, lakini unaweza ukapewa chale wewe kwa ajili ya kunukusishwa. Wachawi wana tabia wa kumpa mtu chale za nuksi kila analolifanya. Inawezekana wewe ni mtu wa ibada sana, ni mtu wa tahalili sana, ni mtu wa tasbihi sana, mtu wa kusoma sana, mtu wa kufanya sana swadaka, mtu wa kufanya mambo mengine mbalimbali ya khairati. Sawa sawa. Lakini wanaweza wakakugea hizi machale tochi, shehe wangu, ndugu yangu, mama yangu, mdogo wangu, hautaweza kunyanyuka. Kwa nini? Wao ni kana kwamba wanakucontrol au wanakuremote kila unapotoka hapo kwenda sehemu fulani, wao wanakuona hatua ya maendeleo fulani unaweza kuona. Kwa hiyo inawezekana wewe wakakushindwa labda kutokana na ibada unazofanya na makazi unayofanya, lakini wakaangalia huyu sasa hivi anataka kufanya biashara na nani, huyu sasa hivi anataka kumuoa nani, huyu sasa hivi anataka kusaidiwa na nani. Wao wanafunga, wanafanya, wanaweza wakatengeneza faraka, wakatengeneza dharau, wakatengeneza ukimya tu wote mpaka jambo fulani isiweze kukamilika. Kwa hiyo hizo ni chale, lakini ziko chale zingine Mtu anaweza akapewa hizi chale kwa ajili ya kupokea mikoba yao ya asili. Unajua sio kila mtu leo unayemwona na mikoba amepewa, sijui amechaguliwa, sijui nini. Kuna wengine wamepewa tu mikoba kwa ajili ya uchawi tu au wateswe tu. Unaweza ukamshangaa wewe leo ni mganga mwenyewe, cha ajabu umetibu watu siku tatu siku mbili, wateja wamepotea, umebakia ni kuhumwa, kupata mitihani mbalimbali. Ukienda kwa wataalamu na ambao nenda kwenu katambike, kwa fanya hivi. Au inawezekana hata si mganga, Mungu amekuwekea tu machale, lengo tu utumiwe tu na waganga huko. Mwisho wa siku unaambiwa ukienda kwa mtaalamu fanya fanya hivi, rudi nyumbani. Nikupe leo siri. Ukiona unaambiwa na waganga sana rudi nyumbani, ujue wewe watu wamesha kuweka kwenye tuseme nini, kwenye rada yao au tuseme kwenye runinga yao, kwamba hata mtu anayetaka kukusaidia anakuogopa. Kwa hiyo wewe ukitaka ukishaona mitihani kama hii, usirudi nyumbani, nakwambia mimi. Usirudi nyumbani, bali jaribu kubadilisha mtaalamu, au la uko mbele utakwenda kujua nini cha kufanya biiznillah tabaraka wa taala. Kwa hiyo chale ni ziko nyingi, lakini chale khadimu wake ni nani? Ni nani anaweza akakuchanja wewe chale? Chale nyingi sana wanatumwa majini, waje kutumwa kukuchanja. Si wengi wanavyojua labda chale kakuchanja labda bibi au kakuchanja babu kakuchanja shangazi. Hapana, si wengi. Chale wanatumwa majini maalum ambao wengi tunatumia kama umisubiani, lakini watu wa pwani wanaita cheketu. Kiumbe huyu ndo ana uwezo mkubwa sana kuja akakuweka alama hivyo. Lakini muda mwingine inawezekana wako kuweka alama kama katika lile kundi yuko mtu anakupenda. Inawezekana mtu anakuroga kama chama, lakini kile chama yuko mtu anakupenda. Ushafahamu eh? Anaweza akakuparua kidogo, au akakatakata sehemu, kwa sababu wewe huna uwezo tu ukaona chale, hata uaje huwezi kuona. Ila nitakupa dalili, ukiziona hizo ujue wewe una chale. Kwa hiyo anaweza akakupangua sehemu yoyote, au unashangaa mtu kamwaga damu ndani ya nyumba yako, au kamfanya kitu chochote ni cha ajabu. Basi ukijua hivyo ujue nyumba yako wewe mwenyewe unachezewa na hamna kinga wote. Biiznillah, yapo majibu yake tutakuja kuona. Miongoni mwa chale ambayo wengi tunapenda zinatusumbua ni kumtoa mtu kwenye kundi la kichawi, na ndiyo chale ya moja. Ukitaka kugombana na watu, futa hiyo chale. Lakini chale nyingine ni kumtoa mtu ambaye tayari kashawekwa kwenye kikundi wa kutengenezwa yule aje kuliwa au afanyiwe ubaya wote kwa kichawi. So chale nyingine ambayo ni ngumu, wengi zinatusumbua ni chale za mafanikio. Kana leo umewekwa chale, unashangaa unapambana, unarudi, unapambana, unarudi, unapambana, unarudi. Kwa nini wao wamekucontrol? Na wewe unawezekana hata kama ulikuwa unaishi labda Mwanza, lakini wewe ni mtoto wa labda wa Morogoro, unaweza kuambia bwana, bila sababu yoyote, ushangaa ulienda vizuri, maisha akakupiga, ukarudi nyumbani bila sababu yoyote. Muda mwingine ukashangaa tu watu bila kuelewa, rudi nyumbani kwanza, unafika unajikuta huna uwezo tena kuondoka. Kwa hiyo ziko chale za aina nyingi. Mimi naomba kwanza tusimame hapa katika nafasi ya kwanza katika ufafanuzi wa chale tochi, lakini nafasi ya pili tutakuja kufahamu zaidi na jinsi gani ya kuweza kutusaidia. Mimi ni Mwalimu Libuka na wewe ni mwanachama au mwenzangu katika Nadua Online TV. Unaweza kupata vitabu vyangu popote pale ulipo duniani. Kwa wale Dar es Salaam, fika Mbagala za KM, chukua hizo namba tuweze kuwasiliana. Lakini kama unahitaji kujiunga na grupu letu inshallah unaweza kupata na masomo mengine. Lakini Facebook unatumia Mwalimu Libuka, yako masomo ambayo nishakufundisha. Lakini unaweza kupata vitabu vyangu ukapata elimu nyingi sana popote pale ulipo duniani. Unaweza ukatumiwa kwenye mabasi, unaweza ukatumiwa kwa njia ya simu yako PDF inshallah. Kitabu kimoja 20,000, vitabu vinane kwa 100,000, au vitabu 12 kwa 150,000 tu ya Tanzania. Nakutakieni masomo mema, na mimi ni Mwalimu Libuka na Nadua Online TV. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.